Bwana, ndugu yangu umekwama.
Amehang.
Oh, nina shida umekwama hivi. Swali, uliza swali.
Sio swali. Mr. Speaker, I'm just a Luo like this guy. I'm following strictly what Raila Amolo Odinga is telling me.
Is a point of may I know.
Yeah, it's just a point of may I know. Ni nani amekutuma kuwakilisha Wajaluo? Kwa sababu mimi naongea nafanya ile kitu Raila Amolo Odinga.
Hapo sawa. Hakuna Jaluo mweupe bwana.
Order, order.
Jaluo jamani Mkamba.
Order, order, order. Order, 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 order.
Nataka niwaambie hivi.
Wewe ndugu yangu.
Nataka niwaambie.
Tulia ndugu zangu. Order, order, order. Ndugu zangu, swali yenye unajua msumeno inakata both sides. Swali ikiulizwa, kuna mtu amekuwa hapa mnamforce, mnamwambia eti ongea kama sema mimi.
Lakini najua wewe unajua wewe ni Mjaluo. Wewe unajua mimi ni Mjaluo.
Si mlikuwa mnamwambia hivi? Sasa hivi huyu anasema ametumwa na Wajaluo, anauliza swali. Nyinyi mnasema hivyo hivyo. Bwana ndugu yangu, hiyo swali inaruhusiwa. Hiyo swali inaruhusiwa.
Kabisa, hiyo swali najibu.
Jibu hiyo swali.
Vile unaniona mimi ni mwanasiasa.
Sasa nisirekodi.
Ni kwa vile tu umri yangu ndio bado iko chini. Wenye nina coordinate na wao kuanzia saa 12 asubuhi nikiamuka mpaka hii masaa ninakuja hapa ni wengi.
Na wengi wao ni Wajaluo.
Na wengi wao ni Wajaluo, na hata in terms of percentage 90% hawataki Ruto.
Wacha ukabila bwana. Swali ameulizwa.
Sisi kama vijana, sio mambo na ujenzi, sio mambo na ukabila. Sisi kama vijana tumekufa ya kutosha.
Tume.
Tumekufa.
True.
Na uko hapo bado.
Yes.
Tume.
Vijana wameuawa, vijana wameshikwa. Hakuna mzee ambaye ako 70 years ambaye bado ako pale kotini. Hakuna. Na hakuna mzee mwenye alichapwa risasi. Ni vijana ndio walichapwa risasi. Na walichapwa risasi na mkubwa wao ambao ni Ruto. Order from the above ndio hawa wa chini wanatumia.
Pia Ruto si tuliogopa kumwambia. Yeye ambia yeye. Mbona unaongea kweli? Tuliogopa kumwambia.
Na DCI uchunge.
Mimi nikiongea kwa media, I know this thing will go all over. Siwezi tusi mtu na sitawahi tusi mtu, nitaheshimu, lakini lazima nimwambie ukweli. Kwa hivyo nataka niwaambie, kwa hiyo madakika imebaki, naomba wakubwa wenye wako kule juu, national government, tafadhali, kama unaona uko na nguvu ya kutosha, wachana na serikali ukuje kwa wananchi. Hatuna mtu, hatuna mtu. Kuja kwa wananchi hapa chini, tutakuelewa. You can have and it can be a surprising way that we elect you and you are going to win. Wewe mwenye unakuja unaenda kushinda. We are tired with this president. Anaitwa Ruto. We are tired with you.
Sawa, asante.
Ruto, we are tired with you. And enough is enough. And it is going to be more enough coming 2027.
Ambia Ruto.
Otherwise, Mr. Speaker, thank you so much.
Asante sana.
Yes.
Hapo kwa Ruto.